Ilichukua muda gani mpaka kuukamilisha?
Unajua hii nyumba inakuwa kila baada ya muda nairekebisha, sio kwamba kila siku kwamba nimejenga hupu. Kuna sehemu nyingine naona kuna muda navunja naweka hivi, nikiona hii imechoka navunja nafanya hivi, ndio hivyo.
Na huu mjengo mkubwa uliujenga kwa gharama gani?
Gharama sikumbuki, maana sisi ujenzi wetu wa kimaskini. Leo ukipata mifuko miwili unajenga hapa, kesho ukipata mifuko 7 unajenga hapa, ndio hivyo.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nimetembelea Kilungule anapoishi Saidi Fella, diwani wa kata ya Kilungule, lakini pia manager wa Diamond Platnumz na kundi zima la Yamoto Bendi. Leo ni siku ambayo inafanyika sherehe ya mtoto wake, ndoa inafungwa hapa Kilungule. Nataka nikupitisha kwenye jumba la kifahari la Saidi Fella. Twende pamoja. Hii ni Global TV. Nyuma ya kamera naitwa Master Zakaria Gamondi. Sasa twende pamoja ili twende tukaone kila kitu kinachoendelea hapa. Mambo ni mazuri kama unavyoona. Watu wanazidi kumiminika kwa maana ya kuingia hapa na shughuli imeanza kama ambavyo unaona. Maustadhi wanaendelea kufanya shughuli yao nzuri ya kidini kwa maana ya kiroho. Na haya ndio mazingira yenyewe jinsi ambavyo yapo. Hapa amewekwa matenti mengi sana ili kuhakikisha kwamba watu wanakaa kwenye sehemu zenye vivuli na wanahakikisha shughuli nzima inaendelea ya maulidi. Twende nikupeleke sasa kwenye jumba la kifahari la Saidi Fella. Hii ndio nyumba ya Saidi Fella ambayo anaishi. Huyu ni meneja wa Diamond Platnumz kama unavyofahamu, na huu ndio mjengo ambao anaishi Saidi Fella, meneja wa Diamond Platnumz, lakini pia mmiliki wa Yamoto Bendi na lebo kubwa ya Mkubwa na Wanae. Mkubwa, heshima yako bwana.
Poa kabisa.
Hongera sana mkubwa.
Nashukuru.
Naona kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa na mkubwa, kanzu imetulia.
Kanzu imetulia.
Lakini watu wanashangaa kuona kwamba mkubwa yupo, ana mambo mengi, wala ana papala, wala ana majivuno. Mjengo unaoishi jinsi ambavyo uko wa kifahari na wa gharama kubwa. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Na huu mjengo mkubwa uliujenga kwa gharama gani?
Gharama sikumbuki, maana sisi ujenzi wetu wa kimaskini. Leo ukipata mifuko miwili unajenga hapa, kesho ukipata mifuko 7 unajenga hapa, ndio hivyo.
Ilichukua muda gani mpaka kuukamilisha?
Unajua hii nyumba inakuwa kila baada ya muda nairekebisha, sio kwamba kila siku kwamba nimejenga hupu. Kuna sehemu nyingine naona kuna muda navunja naweka hivi, nikiona hii imechoka navunja nafanya hivi, ndio hivyo.
Na kuna moja interview ulifanya na mimi ukaniambia kipindi huko South Africa ulikuwa ukituma hela kwa mke wako ajenge, ndio mjengo huu.
Ndio mjengo huu.
Saidi Fella apewe maua yake bwana. Bwana Mkubwa Fella anaingia kwenye jumba lake la kifahari kama unavyoona hapa, lakini bado sisi tunaendelea kukuonyesha mazingira ambayo anaishi Saidi Fella. Sasa anakuingiza ndani kwenye jumba la kifahari la Saidi Fella. Haya ndio mandhari yenyewe kama unavyoona. Hii ni nyumba kubwa kabisa, na hawa ni baadhi ya wageni waalikwa ambao wamealikwa, wako hapa wakisubiria muda na wakati ili waweze kuwa na mambo mengi. Hapa kuna VIP zimetengenezwa, inaonekana kuna watu mashuhuri watakuja baadaye hapa, lakini bado nazidi kukupitisha, na huku na baadhi ya watu na waandishi wa habari wako hapa kwenye hili jumba la kifahari wakiendelea kuangalia yale ambayo yatakuwa yanaendelea. Na hapa kuna swimming pool. Hii ni swimming ndogo ya nyumbani hapa hapa pale joto linapokuwa limezidi sana, watoto wanaweza wakaja na kuoga hapa, lakini leo limetolewa maji kwa sababu ya usalama wa sherehe kama unavyoona. Bado nakupitisha kwenye jumba la kifahari la Saidi Fella, na hawa ni wageni waalikwa wakiendelea kumiminika kwenye nyumba hii. Fella amekuwa ni mtu wa watu sana. Yeye ni diwani wa Kilungule, lakini pia ni mmiliki wa lebo ya Mkubwa na Wanae, lakini pia ni manager wa Diamond Platnumz kutoka WCB. Tunapita. Mambo ni moto kama nilivyokuambia, vyakula ni vingi bado vinaingia hapa kuhakikisha kwamba watu waliokuja hapa leo watakula na inawezekana wakabeba, kwa sababu nimeona vyakula vingi sana. Na nakupitisha, na huku ni nyuma. Hapa ni moja ya mandhari ambapo jioni jua lilikuwa limetulia, mnaweza mkatulia hapa na mkapata kupiga story na vinywaji vyenu mkawa mmeweka hapa nyumbani kwa Saidi Fella, ndipo ambapo kupo. Lakini nakupitisha kwenye chochoro hii ili upite mpaka jikoni kunapotengenezwa vyakula siku ya leo. Mimi ni Gabi Mtanzania, chocho kwa chocho kwenye jumba kubwa la kifahari la Saidi Fella, diwani wa kata ya Kilungule. Bado nakupitisha, hii ni njia ambayo unaweza ukapita hapa. Hili yote ni jumba. Hili yote ni jumba la Saidi kama unavyoona ni kubwa na lina uzio mkubwa na ulinzi wake ni maalum kabisa.
Huku nako linaendelea kama linavyoendelea, lakini mimi nataka nikuishie hapa. Lakini angalia ulinzi kuhusiana na hizi nyaya za umeme ambapo mtu hataki dumbukia huku kazi atakuwa nayo. Sasa narudi tena na kupitisha sehemu ambayo inapikwa vyakula kwa ajili ya sherehe ya siku ya leo. Huku nako kuna kuhusu mtazamaji wa Global TV. Sasa nakutoa nje ya jumba la Said Fella. Nje ya jumba la Said Fella. Huku ndiko ambapo wapishi wapo. Kama unavyoona leo watu wamesema watakula hapa, chakula kinatengenezwa. Ili ni jungu la kwanza. La kwanza. Lakini watoto wa mjini wanakuambia kuna shaba. Sufuria ya kawaida, lakini kuna shaba zile kubwa kabisa. Kwamba leo wabebe, kama unavyoona shaba hizi. La pili hili. Bado nazidi kukupitisha, kuna shaba la tatu. Sijui unanielewa? Lakini pia kuna shaba la nne hapa. Alafu kuna shaba la tano. Kuonekana kwamba Said Fella amejipanga kiasi gani. Lakini kuna shefu hapa nimekutana naye, nitaongea naye mawili matatu kujua wamejiandaje na shughuli hii. Mambo vipi?
Safi, poa kaka.
Natamani kufahamu kwanza jina lako.
Jina langu naitwa Msafiri Yobwa.
Unadhani ni kwa nini Said Fella akakuamini wewe ndio utengeneze chakula cha siku ya leo hapa kwenye hii shughuli?
Labda kutokana na umali wangu.
Na ulianza kufahamiana naye Said Fella mwaka gani?
Mwaka 2010 na mwaka 2007.
Na ilikuwaje?
Tulikutana kwenye mambo ya kampeni tu ya CCM, tukawa tunaendelea tu kufanya kazi ndogo ndogo. Tukaanza kuwa tunapika pika, tunapikia watoto, lakini kadri zidi kwenda akaniambia mbona kipawa sana cha kufanya upishi, hebu nikujaribu kupeleka kidogo ukaongeze kozi. Kweli nikafanikiwa kwenda kuongeza kozi 2016, nikawa nimerudi niko fresh. Sasa hivi niko na shughuli zangu.
Na leo wageni waalikwa wategemee nini kwenye chakula?
Wategemea kitu kikali.
Kitu kitamu kama nyama.
Kitu kitamu kama nyama. Roast limepikwa, roast kutoka India. Utalishuhudia huko kati hapo.
Nitakuja nitalionja.
Asante sana.
Wachi salama.
Asante asante.
Lakini pia kuna mwamba ambaye ni maarufu sana anaitwa Nyerere. Huyu hapa nimekutana naye. Nyerere, habari yako?
Nzuri bwana Gabi.
Imeonekana wewe ni mtu wa karibu sana na Said Fella. Hakuna sherehe, hakuna shughuli ya aina yoyote ambayo unakosa ya Said Fella. Ni kwa nini?
Siwezi kukosa kwa sababu ni mtu wa watu, na Fella acha tu upande wa mtu wa watu. Fella naye kukiwa na tatizo lako lolote anakukimbilia kwa sababu si mtu wetu, na Mungu amjalie azidi kuwepo. Fella mtu wa watu sana diwani, na Mungu akijalia ampe hata ubunge. Huyu kipenzi cha watu, ndio maana mpaka wewe Gabi umekuja hapa, huyu si mtu wako. Na ndio tunamwombea dua bwana Fella aendelee kuwa diwani wa Kilungule, na umati wote unauona hapa tuko jikoni tunasimamia kwa sababu ya Said Fella, kwa sababu ya ubinadamu wake. Unaona Said Fella Mungu azidi kumweka. Na ndio maana tuko hapa tunakubali kupigwa na jua bwana Gabi. Fella si mtu wetu na mtu wetu sana kabisa.
Na jina la Nyerere lilikujaje?
Limekuja kwa sababu ya maneno yangu nilivyo kama Mwalimu Nyerere, mimi nina hekima afu mimi msema ukweli. Unaona mtu akopo kapinda pinda mimi namnyoosha, ndio maana nikaitwa Nyerere. Ili jina lije ovyo ovyo bwana.
Asante sana. Na bwana, ionyeshe sasa nyumba ya Said Fella kwa upande wa nyuma inavyoonekana. Na mimi ndio naingia kwenye jumba hili. Huu ni mlango wa nyuma ambapo huku wapishi ndio wapo wanahakikisha kwamba msosi unapikwa vizuri. Kuna timu ya watu ambao wanahakikisha ulinzi na usalama na vyakula vinatengenezwa kwenye mandhari safi. Twenze tu ndani. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV. Asante. Nilikuwa nakupitisha tu kwenye jumba la Said Fella. Nadhani umeenjoy. Ni jumba lenye thamani kubwa na lina ulinzi kila eneo. CCTV kamera zipo kama zote. Njoo onyeshe CCTV kamera. Sio unakuja kiboya boya hapa. Unaona CCTV kamera zile zipo kila engo. Hapa ndio kwa Said Fella.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.